Kwa sababu wale watoto wamecheza mpira, wale watoto wamejituma, lakini refa ndiye alikuwa ni chanzo cha kusababisha wale watoto wafungwe. Kwanza lile goli alipata Simba la kwanza, kweli ile ilikuwa ni faulu halali. Na faulu halali, refa akishasema ni faulu, inabidi wachezaji refa aweke alama yake, wachezaji wale wapinzani waliotoa faulu wapangwe vizuri, na wale wanataka kupiga faulu wao wapige vizuri. Lakini cha kushangaza, refa yuko pale pale machoni pao, anaongea na wachezaji wa upinzani waliosababisha faulu. Wanakuja wengine wanachukua ule mpira, wanascroll mbele, wanapasiana watu watatu. Kwanza bado goli lenyewe bado lilikuwa tena ni offside, sababu alichukua mpira, aliyokwenda kupewa zile pasi walikuwa wawili mbele ya lile goli. Japokuwa amefunga ile goli, refa alijua kabisa hili sio goli, lakini refa aliachia sababu alikuwa na mazingira yake. Sisi kwa kutathmini, haiza ni maelekezo ya harufu ya virushwa rushwa ama ni maelekezo baba yeye alikuwa anacheza leo ni mpenzi wa Simba. Sababu inasikitisha kama mpira ya Tanzania, sio mradi iwe Simba, iwe Yanga, sijui iwe Azamu, iwe nani. Timu yoyote inayocheza ligi kuu ina haki kisheria, ina kila kitu ya kufanywa nayo ionekane ni timu. Hata ingekuwa ni Yanga inacheza leo, japo mimi ni Yanga wa kulialia kabisa na kadi ninayo. Lakini hata ingekuwa ni Yanga leo imecheza utopolo aliocheza Simba leo tukafungwa, mimi bado ningewapongeza wapinzani sababu wanaonesha kwamba wakoje. Sasa kilichofanyika leo, coach refa ameona kabisa Simba wamezidiwa kwa kila idara. Huyo sijui anamuita Ateba, sijui anamuita sijui wao, sijui wawi, sijui Haua, sijui anamuita sijui nani, sijui nani. Bara nini majina gani sijui hata ameokotwa wapi, Bazo sijui Mpanzi. Alafu huyo Mpanzi kwanza, Mpanzi gani? Mpanzi anachukua mpira, anatoa krosi, Mpanzi anakimbia, Ateba anakimbia kuliko gari ya mwendo kasi. Angalia pale. Refa kawachia goli la mwisho dakika za mwisho hizi hapa. Hao wenyewe ujue Mungu, ndio maana Mungu acha aitwe Mungu akiwa duniani na mbinguni. Goli la mwisho ile anataka kafunge, lakini Mungu akasema hapana, mnaonea watoto hawa. Mgonge mwenzako mgongoni, kagonga mgongoni katoka nje. Ushaelewa? Kwa hivyo ujue ndio nasemaje Mungu aitwe Mungu, lakini nataka niseme Simba hii kwanza Yanga haishuki tena kileleni.
Ndio mmeanza sasa hivi.
Ndio tumeanza. Alafu jana walisema golikipa wetu amefunga goli la nini, walisema kwamba eti Mnyaka Mshale kafungwaje? Sasa leo tuwaulize hilo goli alifungwa leo, huyo golikipa wao wanamuita sijui Msolo sijui Kasolo sijui nani, amefungwaje na alimfunga timu zake? Ina maana
Au amuulize Chasambi.
cha huyo Chasambi si huyo Kamara na Chasambi sio kwa na mtresi kipa wao wenyewe.
Au Chasambi au Kamara.
Wakati kwa wapinzani ndio mtresi kipa, lakini Chasambi na Kamara wamemtresi kipa, kipa naye kaachia. Kanyaka baada ya kunyaka kwa mikono kanyaka kwa miguu.
Sio madhaifu ya kibinadamu.
Sio madhaifu. Ile ni Mungu amesema mumewaonea. Kwa hivyo mimi nataka niwaoneshe kwamba goli lazima muondoke moja moja. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu.
Unasema hivi unacheza wa Young Africans, mnacheza mechi zao.
Yanga sasa hivi tukicheza, sisi Yanga tunacheza michezo ya halali. Tukifungwa na tata timu ndogo ikitufunga sisi Yanga, si hatulalamiki.
Mechi za Simba nasikia mnacheza wenyewe wanasema hivi.
Baba. Hivi ushaenda kukota kopo chooni ukaenda kuchambia nalo ukatoka chooni ukaenda kuchambia choo la pili. Yaani hao ni mapungufu yao. Yanga kwanza hawana tabia hiyo ya kucheza sijui na timu eti timu wacheze na sijui tukaloge sijui wale tuwaloge tuwape hela wale watufunge wafunge wale. Si kweli. Simba wanakwendaga na maelekezo haya matatu. Kwanza, viongozi wa Simba yani kwa harufu harufu, sababu haithibitishi kwa ya harufu harufu hivi. Huwa wanacheza, unajua sisi watu wadogo wadogo tuna njaa njaa sana. Sababu hivi njaa njaa vyetu hivi ndio vinatufanya hata hatuonekani. Kwa hivyo mpaka kufikia kwanza hiyo dakika mpaka 100 na 100 mpaka 104. Kwanza hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe tumeona pale kwamba ilikuwa ni harufu ya rushwa. Haiwezekani dakika 90 100 sekunde moja.
Wanafidia zile dakika za golikipa kutoka. Unajua alikaa sana.
Sikiliza, kwani alikaa sana wapi? Alikaa sana wapi golikipa?
Si kutoka nje.
Kwani kutoka nje manake?
Alipewa kadi.
Nakwambia ndio maana wenzetu maarifa yetu wa Tanzania huwezi kusikia wameitwa kwenye shirikisho lote la dunia au kafu au sekafa au kwa kacheze mpira hii. Hatuna marefa hapa. Hapa tuna waganga mziki, waganga spidi na waganga chatumboni ndio tunao. Sababu gani? Kitendo cha kufanya leo kama TFF wenyewe na walikuwa walioko Karia ameona, TFF nzima imeona, kamati ya msema ya marefa na nini na nini sijui haki na nini na nini na nini sheria na nini wameona, lazima refa na makamisa wote wakaitwe. Kitendo kilichofanyika leo cha kusema ukweli Kwa binadamu wote si sahihi.
Wanasema wenyewe mnacheza mechi zao, lakini sasa ubaya wanaanza kuutangaza kwenu sasa.
Sasa mimi nawaambiaje? Sio watangaze leo. Sasa waambie kuanzia leo wamesema ubaya wanatangaza kwetu, waanze leo, kesho na kesho kutwa. Mziki wa Yanga Simba watakujua ni tarehe 8 Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo hichi kifo cha leo ni cha farasa farasa.
Hichi cha leo Mungu amesema, hichi ni cha Mungu. Mungu amesema hapana, watu mmeonea.
Hiki sio cha dua ya Yanga hiki.
Hiyo ni hiyo jamani, naombaje Mungu acha ito Mungu mbinguni na duniani. Yaani Mungu amesema jamani, vijana mmeonewa, na mimi kama ni Mungu kweli nasimamia haki na natoa usawa kwa binadamu wote anayeumwa na asiyeumwa. Ngoja wajifunge wenyewe, game liishe.
Wanasema mnaachaacha sana makocha, hii inaweza ikawa.
Sasa jamani, sikiliza. Kocha gani tumemwacha? Kama kocha wa juzi mkataba wake unajulikana kisheria na amepata timu na timu imesema inampa bakshishi mshahara mnono. Sasa kwa nini tumng'anie wakati naye amekuja kuta ametufanyia kazi nzuri? Kwanza katufanyia kazi nzuri mpaka ametuacha tukiofikia, na yeye sasa amekwenda tena kutafuta riziki yake nyingine, na sisi atakuja tumepata kocha mwingine na atatoa riziki yake. Sababu kocha wa jana, unasikia, kocha wa jana alikuwa hivyo yuko juu ya jukwaa, sawa, lakini msaidizi wake kamuonesha vitu. Kwa hivyo sisi hatuna njaa ya kusema tukatoe pesa Simba afungwe. Hatuna njaa ya kusema timu sio Simba tu, timu ya aina yoyote. Wakija mguuni, wakikutana na Ziki, wakikutana na Pacome Zouzoua, wakikutana sijui na kama kijana wetu Clement Mzize, tunawapa msaada.
Tutakie kila la heri.
Wapinzani wanaocheza naye ushawahi kuona?
Sasa yule si ameamua kujiweka wazi.
Sio kujiweka wazi, propaganda imetengenezwa. Nisikilize, pale propaganda imetengenezwa ionekane Simba akishinda kwamba yule ndugu yake familia Simba kama hivi, kumbe wanatoa sisi kwenye reli, tushagundua wametutoa sisi kwenye reli. Ila ubaya alioleta
Mbona kama watu walikuwa shirikia kibla kaka.
watu wameelekea kibla wapi? Hii mechi toka inaanza dakika ya kwanza, inaanza mechi dakika ya kwanza, unaona kabisa watoto wametumwa.
Lakini Mandala huwa mnasema hata wakiungana hawezi kuwaweza.
Mandala, mmecreate chance mmeshindwa kuzitumia. Unasemaje kwamba kuna mkono wa mtu?
Nisikilize, watoto hawa wametumwa.
Mnasema hata wakiungana hawawezi.
Kutumwa kuna majini aina tofauti tofauti. Kuna majini mengine ya subiani. Ukitumwa jini ya subiani utoki. Ndio watoto wamekuja na jini subiani.
Leo wamewaweza.
Wamekuja na jini subiani na tunarudia wao.
Leo wamewaweza.
The revenge. This is revenge. Tunafanya revenge.
Kubali basi wamewaweza.
Hajatuweza ila amekuja. Nisikilize bwana nini? Bwana Sosi. Sosi sinitoe kwenye reli. Wasinitoe huyu Sosi tena, sasa nataka nitoe kwenye reli huyu.
Sasa sio wewe tena sasa.
Huyu hapa Sosi anaitwa huyu. Nataka nitoe mimi kwenye reli huyu. Sikiliza. Watoto wamekuja, wametumwa, wamepewa jini subiani kuja siku tukandamiza. Wamekuja kiwazi wazi, tumeona wameanzisha huo mfumo toka asubuhi, sisi tumewaona. Tushajua tabia yao walioifanya leo, na sisi tunadili nao. Tunahakikishia mechi ya mwisho Yanga kushinda ile pale.
Lakini kama wataendelea kuungana kama hivi, si ubingwa sasa hamna.
Tulikuwa hapo tunaidharau hii mechi. Tuliona mechi ya kawaida sana. Kumbe ndugu zetu wameungana, wametupumbaza na Tabora, kumbe kuna mechi wameicheza. Umeona kitu walichokifanya? Kule kwa Tabora wametupumbaza. Kumbe kuna kitu kwa wamekifanya. Tushajua ujanja wao. Sisi tunadili nao, tuwaachi. Tunadili nao, tuliapa. Mtu atocheza mechi yetu, sisi tunao, tumwache mtu salama.
Kwa sasa ni simu za kublock tu sasa hivi.
Sasa hivi ni mwanzo mwisho, tunaanza michezo yetu, tunaianza rasmi. Na kamati yangu ya roho mbaya natangaza, tunaanza sasa. Kamati yangu ya roho mbaya. Wale wa kuloga waendelee kuloga. Watu washaanza kuchezea mechi zetu. Wale wa kufanya ibada wafanye ibada. Nadhani vita mmeona, vita imezidi kuwa kubwa. Hii vita ni vita ya maji. Yanga ametujia na vita ya maji, sisi wanatutumia mabomu ya gesi. Ili bomu la gesi hujui kama huyu mbaya yako. Wanatupumbaza huku Tabora, kumbe kuna fronting gate. Haja tu block sisi. Kazi wanayo.
Kwa goli la Chasambi la jana na leo la jana la Ken Gold na leo Chasambi lipi kali?
Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
Kwa hiyo bado la jana ni
Lile nisikilize utofauti wake. Chasambi ni makosa ya kibinadamu. Lile goli mtu kakusudia kapiga katikati ya chaki. Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
hata Chasambi kapiga kati kati ya.
Makosa ya kibinadamu alimpigia kwa kipa yake adake, na Chasambi tunamtoa hofu. Sikilizeni.
Unajua Chasambi kachungulia.
Chasambi usitoke kwenye reli. Ngoja. Chasambi, sisi mashabiki wako wa Simba tunakwambia usitoke kwenye reli. Sisi hapa tunajua ni makosa ya kibinadamu. Yaani ni makosa ya kibinadamu na tumekupigia makofi Chasambi. Usitoke kwenye reli hata siku moja. Sisi sio mashabiki wa shamba, na ikiwezekana tunakuchangia na kukupa hela wewe Chasambi kwa kukutoa hofu, usije ukatoka kwenye reli.
Mandala ile kwa hard football au soft football?
Wao wametujia na hadi football, hujaona ile hadi football, uone mpira uliokuja nao. Yaani watoto wale wametumwa kabisa, ni wale watoto wametumwa kabisa, sisi yaani wale tunadili nao.
Kitaalamu inaitwaje?
Kitaalamu inaitwaje? Leo hamna utaalamu leo. Leo maumivu leo. Kuna utaalamu utatoka wapi?
Wewe utaalamu utautoa lembo, ongea utaalamu utasema wapi? Wewe ushaona mimi nalia, michozi inanitoka, ushaona mimi nalia. Moyo unauma, moyo unauma. Haya yule naye Mukwala.
Kumbe.
Eti.
Mukwala kafanyaje Mukwala?